Baada ya klabu ya Yanga kuweza kufungwa bao la pili katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, bao hilo la pili liliweza kuzua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, baadhi ya watu ama baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wakidai ya kwamba bao hilo lilikuwa ni offside. Hata makamu wa rais wa zamani wa klabu ya Yanga Mwakalebela aliweza kujinadi kabisa mbele za watu akisema kwamba bao lilikuwa ni offside. Mtazamaji wa Best TV, tuangaze vyema picha hii ambayo unaitazama hapo katika screen yako. Je, bao lilikuwa ni offside ama la? Ukimtazama vizuri forward wa klabu ya USM Alger alikuwa mguu wake wa nyuma umegusa katika touchline ya penalty box kama ambavyo unatazama vizuri, mtazame. Lakini pia ukitazama mpira jinsi ambavyo ulikuwa unaenda, unaona kabisa jamaa alikuwa yupo katika movement ya kukimbia kwamba mpira uweze kumkuta. Na ukitazama vizuri nyuma forward huyo wa klabu ya USM Alger yuko Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ukitazama mguu wake uko mbali kabisa na touchline, lakini forward huyu mguu wake umegusa touchline. Inawezaje kuwa offside kirahisi hivyo? Kwa sababu ukimtazama Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye mguu wake haujaweza kusogea kabisa kwenye touchline, yuko mbali na touchline. Alafu baadhi ya mashabiki wanadai kwamba mpira ulikuwa ni offside. Mimi kwa mtazamo wangu, lakini pia nikitazama vizuri picha hii, ni kwamba hakukuwa na offside ya aina yoyote ile, lilikuwa ni bao la halali ambapo hata refali hakutaka kwenda kuhakikisha katika VAR, akaamini kabisa ni bao la halali ambao umeweza kujipatia klabu ya USM Alger. Mtazamaji, ukitazama vizuri picha hiyo unaweza ukapata jibu na unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Je, bao lilikuwa ni halali ama sio halali? Kwa sababu limekuwa lina mkanganyiko kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.